We have this bee venom. The bee venom is an anti-cancer. If anyone want to die by cancer?
Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwafikisha watalii milioni 5 na mapato ya dola bilioni 6 ifikapo mwaka 2025 linaweza likafikiwa kama na kama tu dhana ya uhifadhi itakwenda mbali zaidi.
Sisi ni taifa la kesho. Sisi ndio tutafanya uhifadhi ufanikiwe kesho, kesho na kesho kutwa. Wazee wametufundisha mengi. Wamefanya mengi kwenye uhifadhi, kuzifanya hizi hifadhi za taifa zikawepo leo. Hizi hifadhi za jamii zilizo pembeni yake zikawepo leo. Lakini mambo mengi yamebadilika.
Ni zaidi ya vijana 300 wakikutana hapa ndani ya jiji la Arusha katika kongamano hili linalojulikana kwa jina la Youth for the Nature, ambapo vijana hawa wanafika hapa kujadili mustakabali wa uhifadhi.
Nafasi ya vijana ni kubwa kwa sababu unaona Tanzania tuna vijana wengi sana na asilimia kubwa wengi wana vipaji mbalimbali. Kwa hiyo nafasi yao ni muhimu sana katika uhifadhi.
Vijana ambao wamehamasika labda kufuata organization ambazo zilitengeneza hii mkutano mwaka juzi, wameweza wengine kuja kuomba kazi. So hiyo imeonyesha kabisa wamehamasika kuja kuengage kwenye sekta nzima ya uhifadhi.
Vijana wanakutana hapa na nyie wazee mpo nyuma yao, pengine kulikoni kwenye forum hii ya vijana?
Tupo kwa sababu vijana ni watoto wetu na tunataka kuwaonyesha masuala ya uhifadhi, jinsi sisi tulipopokea na jinsi tunavyoendeleza, na tunataka na wao warithi waendelee, kwa sababu ni kipato kwao, kwa sababu watapatia ajira.
Hawa vijana ndio future leaders. Hao ndio wanaathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaipata na changamoto zote ambazo tunazipata. Hawa vijana ndio watapata tabu sana. Sisi wakati wetu inaendelea kuisha, tumeishi vizuri, lakini hao ndio wako katika matatizo, na mpaka wasimame waelewe ni nini wanaweza kufanya ili mambo ya maisha yao iweze kuwa nzuri, sana sana kwa vijana wao, kwa watoto wao na vizazi vijazo.
Tunajua tunaweza, lakini tunajua pia tunahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wazee. Wazee ambao wataona tamasha hili wasijisikie kama vile tumewatenga, tunahitaji busara zao. Na utaona kuna sura mbili tatu hapa ndani za wazee ambao wamekuja kutu-inspire vijana. Ambacho nitasema kwa wote walio kule, tunatamani watukabidhi vijiti. Tunatamani watu waamini kwamba tunaweza. Tunatamani watupe fursa kwenye hizo nafasi ili na sisi tukachangie uhifadhi na kufanya ukafanya kazi kesho na kesho kutwa.
Mimi ni Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni jijini Arusha na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.